Ulikuwa na kiatu kimoja, ulikuwa na suti moja, ulikuwa na singlet sijui mbili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukivuka bahari ya Shamu, Bwana anafungua maisha.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Yes.
Yes, Bwana anafungua maisha.
Maisha.
Unaona ule mdada alikuwa anaimba, sasa anakuwa anameremeta vizuri.
Ndio.
Mara wanamuita huku, wananipigia simu, baba, tunamhitaji yule mwanao aje aimbe huku.
Oh. Ndio. Mwimbaji. Ndio.
Ukienda kuimba ukimaliza bahasha milioni 1 naanguka.
Naam. Oh.
Unatoa fungu la kumi, 100,000 kwangu.
Ndio, umeshatoka.
Haleluya.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
100,000 kwangu naweka mfukoni.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ninachukua 50,000 nampa mtumishi wa Mungu, tunagawana kwa sababu ya kipawa chako.
Amen. Oh. Oh, God, God, God. God, God, God.
Haleluya.
Amen.
Na baadaye tunaagiza kitimoto, tunakula kwa sababu ya kipawa chako.
Ndio. Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Kimoto. Amen. Ah, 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 ah.
Yeah, ina maana ukivuka bahari ya Shamu, yani unaona kama vile maisha yanalegea legea fulani hivi, mambo yanakuwa na kunyenyekea nyenyekea, watu wanakuwa na kupenda penda, wanakuwa na kufuatafuata.
Ah, kabisa ndio. Oh, ndio. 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 Ndio.
Yani ukisema tu kidogo watu wanafurahi, yani unashangaa kuna upenyo fulani hivi.
Ndio. Oh, kitimoto kwa mama. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kadiri unavyovuka vipingamizi ndivyo maisha yanavyokunyenyekea.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Asante Yesu.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo. Ila baada ya kuvuka tu maisha yatakuwa mazuri, lakini mbele yako kuna miji.
Ndio.
Kuna miji.
Oh. Yes.
Haleluya.
Amen.
Utapambana sasa, umeshashiba tumboni.
Ndio, una nguvu.
Utapambana sasa, umevaa suti.
Una power.
Utapambana ukiwa na nini?
Unatisha.
Na unakuwa na tisha.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maana ulipokuwa Misri ulikuwa na njaa, ulikuwa huwezi kupambana, lakini ulipovuka Bwana anakupa mana, anakupa mikate, unakula.
Ndio. Oh. Umepauka. Ndio. Yes. Oh, glory. Ndio.
Ndio maana wana wa Israeli walipovuka tu, Bwana akawashushia kwale, akawashushia mikate mana, wakawa nakula kila siku.
No. Ndio. Oh. Ndio, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana kwa katika masuala ya ulaji walikuwa wahangaiki tena.
Ndio. Ndio.
Akiamka tu asubuhi, maana yuko hapo nje anaokota.
Yes. Yapo iko hapo. Oh.
Akitoka tu hapo nje, bakwale wameanguka, ameokota, wanakula na familia.
Ya, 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 ya. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe utafikia kiwango hicho.
Amina.
Hata wewe utafikia kiwango hicho.
Oh, God, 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 God.
Haleluya.
Amen.
Yaani ukitoka tu nje, Mama Rebeka njoo, unashangaa unapigiwa simu na mtu ambaye ulikuwa utegemei.
Ndio. Ndio.
Unisuke tu hapa.
Eh.
Ukamsuka hivi, unategemea 2000, anatoa 10,000.
Ndio. Eh. Oh, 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 oh.
Haleluya.
Kanani hiyo.
Mwingine anakupigia simu, njoo nyumbani kwangu nisuke mimi na wanangu.
Ndio. Ndio, ndio. Yeah.
Ukawasuka suka, unashangaa anatoa laki.
Oh, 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 Kanani hiyo. Na.
Unashangaa pesa zinapatikana kiurahisi rahisi, yani kiurahisi rahisi.
Ndio, kirahisi rahisi. Oh. Amina. Oh. Oh, amen.
Haleluya. Ina maana umeshavuka bahari ya Shamu, maadui zako wote wamekufa, wameangamia.
Ya Shamu. Ndio, wamefia ndani yao. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wale maadui walikuwa na kuroga usipate pesa, wameshaangamia.
Ndio.